Tabora, karibu Toronto.
Tume itatumia mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, Voters Registration System.
Katika kukamilisha maandalizi ya uboreshaji wa majaribio wa daftari la kudumu la wapiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini NEC imefanya mkutano na wadau mbalimbali mkoani Tabora, kama anavyoeleza mwenyekiti wa tume hii Balozi Omar Ramadhani Mapuri.
Lengo la kukutana hapa leo ni kuwapa taarifa kuwa tume inatarajia kufanya uboreshaji wa majaribio wa daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi hilo litafanyika katika kata ya Ng'ambo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora na kata ya Ikoma iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Rorya katika mkoa wa Mara. Lengo la uboreshaji wa majaribio ni kufanyia majaribio vifaa na mfumo wa uboreshaji wa daftari ili kuweza kubaini changamoto zinazoweza kujitokeza na kuzipatia ufumbuzi mapema kabla ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji nchi nzima. Tume itatumia mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, Voters Registration System VRS, ambao umewekwa katika mini BVR kit yenye uzito wa kilo 15 pamoja na vifaa mbalimbali vya kisasa vinavyowasiliana na vyenye uwezo wa kuchukua na kutunza taarifa za wapiga kura na ambavyo hubebeka kirahisi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Mtibora Selemani anaeleza kuwa zoezi hili la uboreshaji wa majaribio litafanyika kwa muda wa siku 7 katika kata ya Ng'ambo manispaa ya Tabora na Ikoma wilaya ya Rorya mkoa wa Mara kuanzia Novemba 23 hadi 30, 2023. Kupitia zoezi hili, jumla ya vituo 16 vitatumika katika kuandikisha wapiga kura. Kati ya hivyo vituo 10 ni kutoka kata ya Ng'ambo na sita kutoka kata ya Ikoma. Lakini kwa nini tume imechagua kata hizi kwa ajili ya zoezi hili la majaribio?
Kuna sababu na ni sababu za kitaalamu. Moja ni ongezeko la watu, mbili, hali ya miundombinu ya mawasiliano katika maeneo hayo, na tatu, hali ya mazingira na mwingiliano wa watu kutoka nchi jirani kwa maeneo ya mipakani. Ukiangalia Tabora tuna watu, tunaingiza watu, tuna maeneo ya wakimbizi, lakini ukiangalia kata ya Ikoma Mara utaona kwamba ni eneo la mpakani kati ya Kenya na Tanzania. Sababu ilikuwa ni hizo, na tunaamini kwamba kutumia hizo sababu tunaweza tukang'amua jambo.
Kwa mujibu wa kifungu cha 15(5) cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 21(5) cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Ni kwa namna gani viongozi wa kimila mkoani Tabora wanaitika wito huu wa Tume ya Uchaguzi?
Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifanya sisi viongozi wa mila ni kwenda kuwapa elimu, kwenda kuwapa elimu kwa kile kitu ambacho hawakielewi wakielewe, kwa sababu uboreshaji huu ni kwa manufaa ya wao wenyewe, si kwa manufaa ya mtu mwingine. Kwa hiyo kama atakuwa huamini, inabidi kwanza umwelimishe ili aweze kuelewa kwamba kitu kinachofanyika ni kwa faida yake yeye. Mbinu tutakayotumia ni kuzungumza nao, hakuna njia nyingine zaidi ya kuzungumza nao. Bahati nzuri makaratasi tunayo na tumeshaelimishwa, tutakuwa tunasoma, tunawaelewesha hiki kinazungumzia kitu fulani, kinazungumzia kitu fulani, ukifanya hiki unapata jibu hili. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio mbinu itakuwa rahisi sana. Badala ya hiki sasa kimeletwa hiki, badala ya hiki sasa kimeletwa hiki. Na binadamu mara nyingi sana anaamini kwa kuona kuliko kwa kusikia peke yake. Tutatumia njia ambayo tunatumia kila siku tunapoenda kufanya shughuli zetu za kimila. Tutazungumzia habari za mila, lakini pia kuambia habari za serikali kwamba serikali inaleta kitu gani na kitu gani kwa faida ya wananchi.
Zoezi hili la uboreshaji wa majaribio litahusisha maeneo makuu matano ikiwa ni pamoja na kuandikisha wapiga kura wapya wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, kutoa fursa kwa wapiga kura kuhamisha taarifa zao, kuboresha taarifa za mpiga kura, kutoa kadi kwa wapiga kura waliopoteza au kadi zao zimeharibika, kuondoa taarifa za wapiga kura waliopoteza sifa ya kuendelea kuwa ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Leila Muhaji, kaimu mkurugenzi msaidizi habari, anafafanua namna NEC ilivyojiandaa katika kuhudumia kundi la watu wenye mahitaji maalum.
Tume imefanya hivyo kwa makusudi kabisa kwa kujua kwamba ili yule mtu ambaye ana ulemavu aweze kushiriki kikamilifu katika kupiga kura ni muhimu akawa na msaidizi ili aweze kuelewa kila kinachoendelea. Lakini vile vile katika mazoezi yetu ya uboreshaji na pia katika upigaji wa kura, katika kuhamasisha watu wote kuweza kupiga kura, lakini hususan watu wenye ulemavu wa makundi yote, tunakuwa na sanaa, tunakuwa na zile drama.
Sanaa, michezo ile ya kuigiza, lakini katika vile vituo huwa tunakuwa na michoro ile maalum kwa wenzetu ambao wana ulemavu wa kutosikia wa viziwi, ni kwamba wataona ile michoro ambayo iko pale.
Kwa kutumia mfumo wa Voters Registration System VRS, kwa mara ya kwanza mpiga kura anaweza kuanzisha uboreshaji wa taarifa zake kwa kutumia mtandao kupitia simu au kompyuta ya mpakato, lakini mfumo huu hautawahusu wafuatao:
Wanaotaka kuandikishwa kwa mara ya kwanza. Mbili, ambao kadi zao zimeharibika hawatahusishwa, na tatu, ambao kadi zao zimepotea.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.